Unatamani wakupangie pati gani sasa kwenye hiyo filamu yenyewe?
Mi pati yote utakao nipangia na ua, lakini hasa hasa ukiniweka kwenye masuala ya uganga uganga nini, manyanga nyanga nini, yani mambo ya kutishatisha. Hapo mwanangu hapo umenipatia.
Unapenda kutisha ama unapenda tu kushiriki kwenye hiyo pati au ulishawahi kwa mganga pengine?
Kwa mganga sijawahi, ila napenda hizo senior.
Okay.
Yeah.
Mama nisaidie kuongea na huyo mtu, siwezi kuishi bila yeye.
Hii ni Ukombozi TV, jina langu naitwa Chris J Peter. Karibu moja kwa moja kwenye matangazo haya yanayokujia kupitia Ukombozi TV, na hii ndio siku yenyewe ambayo tulikuwa tumeingoja kwa hamu, siku ya usaili kuelekea katika kushiriki kwenye igizo mahususi ama filamu mahususi ambayo imeandaliwa na kipindi maarufu kinachorushwa kupitia Ukombozi FM, Nchi ya Ahadi. Na hapa tumepata nafasi ya kuzungumza na washiriki ambao wameweza kufika siku hii hapa leo, jinsi ambavyo wamejipanga kushiriki katika filamu hii mahususi, lakini wanatamani kufanya nini zaidi katika filamu hii.
Wananiita Wena Dickson aka niite Nshomile. Yeah.
Unadhani kwa nini umeweza kushiriki kwenda kushiriki kwenye filamu hii ambayo inawatamani watu kama ninyi?
Kwa sababu nina kipaji na nahitaji kukionyesha, nahitaji kuwa yani best na kipaji.
Okay.
Kwa hiyo najiamini na nina kipaji. Nahitaji kuonyesha nilicho nacho.
Unatamani wakupangie pati gani sasa kwenye hiyo filamu yenyewe?
Mi pati yote utakao nipangia na ua, lakini hasa hasa ukiniweka kwenye masuala ya uganga uganga nini, manyanga nyanga nini, yani mambo ya kutishatisha. Hapo mwanangu hapo umenipatia.
Unapenda kutisha ama unapenda tu kushiriki kwenye hiyo pati au ulishawahi kwa mganga pengine?
Kwa mganga sijawahi, ila napenda hizo senior.
Okay.
Yeah. Napenda sana michezo za mazombi mazombi, napenda sana.
Alright.
Yeah.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Pia Evariste, natokea Isamilo.
Umekuambia umedamshi, umependeza.
Asante.
Bwana, hebu tueleze jinsi ambavyo moyo wako unatamani kuweza kupata nafasi. Kumbuka kwamba bado mjapata nafasi ndio mnaenda kushiriki kwenye usaili.
Mi bila shaka na imani nitapata nafasi kwa sababu najiamini, alafu kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya damu yangu.
Okay.
Kwa yani sina wasiwasi. Ila nasikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho ni ndoto yangu. Pia nataka niwaonyeshe Watanzania. Kuna watu wengine mtaani wanaweza kukuona wakakudharau, lakini mimi nina imani.
Unapoingia hivi unaambiwa kwamba hebu act hapo kwamba mpenzi wako amekuacha. Tunataka tuone jinsi ambavyo unatoa machozi unalia.
Kwa nini namfanyia hivi lakini? Mbona tulikuwa vizuri tu, au kuna mtu mwingine amesababisha hayo mambo? Mama nisaidie kuongea na huyo mtu, siwezi kuishi bila yeye.
Umejipangaje kwa upande wako? Tumeweza kuzungumza na washiriki jinsi walivyojipanga. Kila mmoja anakuambia kwamba nimejipanga kufaulu. Sasa mtatoboa majaji.
Mimi naamini tutatoboa. Unajua sisi tunachohitaji, tunahitaji kitu bora. Sawa? Kwa hiyo tutahakikisha tunakuwa makini kupata kile ambacho sisi tunakihitaji.
Vigezo labda ili kumwona huyu mtu kweli ameperform vizuri, nyie mtakuwa mnaangalia vipi? Kwa sababu mimi naona kila mtu anafaa pale ujue.
Vigezo vipo Hapana. Unajua vigezo vipo vingi sana. Na kama ulivyoona pale nje kila mmoja ana sanaa yake pale, ana ubunifu wake. Kwa sasa atakaposimama hapa mbele, sisi tunachokitizama kwanza naamini ni ubunifu, performance yake, kujiamini. Lakini kingine nafikiri ni upande wa sauti. Ya, katika vitu ambavyo huwa vinazingatiwa katika filamu huwa ni upande wa sauti. Unajua ni bora sauti iwe juu utaipunguza, lakini kuliko iwe chini ili uifanye iwe kubwa.
Nashukuru. Kwa mimi sitoangalia huruma ya mtu. Yes, kwa sababu huruma sio malezi. Na tukisema tuangalie huruma itakuwa hakuna tunachokifanya. Kwa hiyo tunabidi tusimame katika misingi iliyo bora, tumpate msanii ambaye anaweza akafanya kitu kilicho bora. Hicho ndicho ambacho tunachokizingatia.